Wachezaji wengi sana wanatokea Kongo. Yaani katika kile kikosi, tusiseme kikosi kizima cha Young Africans, lakini tuseme tu kile kikosi cha kwanza ambacho huwa kinaanza katika mchezo wote, yani first 11 panga pangua, mwalimu lazima aianzishe. Wachezaji wengi sana wanatokea Kongo. Ndo maana pia hata haijampa kazi kubwa sana mwalimu kuhakikisha kwamba anaunganisha kikosi na kumpa kile kitu ambacho mwalimu anahitaji.
Iko sababu nyingine nyuma, Grace.
Na ipo sababu nyingine nyuma, na ndio kwa upande wako pia Chukuchuku, wewe unampanga hivyo kocha bora kwa upande wako, na kuna mwingine anakwambia kocha bora ni yule ambaye ana wachezaji kutoka Kongo wawili tu, ana wachezaji kutoka Tanzania labda watatu, ana wachezaji kutoka Zambia mmoja, ana wachezaji kutoka Namibia mmoja, ana wachezaji wachache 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 kutoka katika taifa moja, lakini wachezaji wengi ama squad yake nzima ni wachezaji kutoka katika mataifa tofauti tofauti. So mpaka kuja kuunganisha kikosi kupata kitu kimoja katika klabu yake ndiyo ambayo inamchukua muda kuweza kutengeneza. Lakini kwa Nabi amekuta kikosi ama kikosi chake ambacho amekifanyia usajili ni wachezaji ambao wote wanatoka katika taifa moja, wengi wao wanatoka katika taifa moja. Ndio maana pia hata haijampa kazi kubwa sana mwalimu kuunganisha muunganiko wa kikosi,
Simple, kwamba Kisinda hakutokea klabu moja na Mayele,
lakini alicheza kabla pale.
sawa, lakini inawezekana kwenye vipindi tofauti. Yaani ninachomaanisha, iko sababu ya Nabi kuopt kuwa na wachezaji wengi kutokea taifa moja. Nabi anatokea taifa ambao kiasili wanaongea Kifaransa, ndio?
Kifaransa, yes.
Lakini kwa Kongo pia wanaongea Kifaransa.
Kifaransa.
Kwa hiyo inakuwa rahisi yeye kupeleka maelekezo yake kwa wachezaji, kwa sababu kundi kubwa la wachezaji wanaongea lugha ya Kifaransa. Na pia umeona Doumbia anatokea Mali, Mali pia wanaongea Kifaransa. Diarra pia anatokea Mali, ambao Mali pia wanaongea Kifaransa. Kwa hiyo inakuwa rahisi mwalimu kutoa maelekezo yake na kuwafikia watu. Lakini pia kuna group la wachezaji ambao wanatokea maeneo ambao wanaongea lugha ya Kiingereza. Pia kuna nafasi ya mtu Kaze anaongea nadhani na Kiingereza vizuri. Kwa hiyo inakuwa rahisi pia kutoa maelekezo kwa wachezaji ambao wanatokea kwenye mataifa ambao wanaongea Kiingereza kama vile Musonda. Musonda taifa lao asilimia kubwa wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo iko sababu ya kuchukua kundi kubwa la wachezaji kwa sababu ya lugha. Lakini pia pamoja na kuwa wachezaji wamewahi kucheza kwenye klabu moja kama unavyosema Grace, lakini wamecheza kwenye klabu moja inawezekana kwenye kipindi tofauti, lakini pia makocha walikuwa tofauti.
Ndio.
Nabi yeye kazi yake amekuja amewakusanya hao watu wote kutokea mataifa tofauti tofauti na kuwafanya wamekuwa team, na leo hii wamefanikiwa. Lakini pia hiyo nilikuwa nakupa nafasi position ya pili ambayo ilifanikiwa, lakini position ya mwisho ambayo ilifanikiwa ni hao sasa wachezaji. Unajua kitendo cha mwalimu kuwakusanya na kuwatengeneza kuwa team ni jambo lingine. Je, nyinyi ambao mko uwanjani mko tayari kupokea yale ambayo mwalimu anayaongea kwenye uwanja wa mazoezi na kuja kuyatoa kwenye uwanja wa mechi? Kwa mpaka sasa kwenye hilo Nabi amefanyaje? Amefanikiwa, kwa sababu kile ambacho anakiapply kule AVEC kwenye game kimetoa majibu. Ndio maana umeona Yanga wamewafunga USM, wamewafunga nani Real Bamako, wamewafunga Mazembe, wamewafunga Marumo, wamewafunga Club Africain, kwa sababu kile ambacho kinafanyika AVEC kinakuwa copied na kuja kuwa pasted wapi? Katika uwanja wa mechi, na mwisho wa siku timu inafanikiwa.